Tawi rafiki, natambua uwepo wa serikali ya wanafunzi ya Ruso, natambua uwepo wa viongozi wa Mabibo Hostel, lakini zaidi natambua uwepo wa dada yangu Devosta ambaye wakati nikisoma UDSM nilikuwa nikifanya naye kazi kama hizi. Mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Hakiza John Kagazi, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ngara. Nimekuwa balozi wa UVCCM UDSM 2017 2021 nikiwa nasoma kitivo kongwe cha sheria. Kwa sasa hivi nipo humu Dar es Salaam, nipo chuo cha mafunzo ya sheria kwa vitendo. Nadhani mwezi wa 12 naweza nikarudi nyumbani kwa sababu nitakuwa naweza mtihani wangu. Ndugu mgeni rasmi, mimi yangu ni machache sana kwa vijana hawa. Jambo la kwanza ambalo napenda kuwaomba ndugu zangu, tuendelee kuunga na kuamini jitihada za serikali inayosimamiwa na Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, serikali inajitahidi katika kila eneo na kila iwezavyo. Sisi tupo huko vijijini, tunashuhudia mambo mengi ambayo chama hiki kimefanya na kimetufanyia sisi wananchi. Kwenye huduma za jamii, maji tunayaona, umeme hususani kwenye wilaya yangu nadhani vimebaki vijiji 31. Lakini vituo vya afya vinaonekana, watu wanapata huduma za afya. Lakini kwenye elimu, nyinyi ni mashahidi na ni mashuhuda wa kweli kwamba serikali ya CCM imeweza kutoa mikopo kwenu nyinyi ili muweze kusoma. Wakati mimi nasoma niliweza kupewa 100%, na kwa kuwa nilikuwa nasoma kitivo cha sheria ilikuwa 1,500,000, nisingeweza kulipa mimi kwa uwezo wangu, lakini naishukuru serikali kwa kunisaidia katika hilo. Tuipongeze serikali yetu. Lakini nimemaliza form 4 2014. Kipindi hicho tulikuwa tunafukuzwa shuleni kwa sababu tumekosa ada, tena headmaster yule alikuwa anatufukuza kwa mawe. Kwa bahati nzuri sana baada ya sisi kumaliza 2015 na kuendelea, wakatoa ile ada ya shule ya msingi na sekondari. Sasa hivi watoto wanafunzi wanasoma bure. Tuipongeze serikali ya CCM. Ni mapinduzi makubwa sana. Hilo la kwanza. La pili, nitaka ni ndugu mwenezi, kwa ruhusa yako nitaka nifafanue na nijibu hoja moja ambayo imetolewa na jamaa mmoja, sitaki kumtaja jina lake. Alikuwa na hoji kwamba uhalali wa CCM kutoa maelekezo kwa serikali tunaupata wapi? Mimi naomba niseme kama ifuatavyo. Uhalali sisi tunaupata kwenye ilani ya CCM, ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi mwaka 2020 2025. Ndipo tutapata uhalali huo. Kwa sababu mwaka 2020 tarehe 28 mwezi wa 10 wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waliweza kutumia haki yao ya kidemokrasia wakakichagua chama hiki cha Mapinduzi, na baada ya kukichagua kikashinda, kikaunda serikali. Baada ya kuunda serikali ndio serikali hiyo inafanya kazi. Sasa kwa anayeuliza uhalali tunaupata wapi, basi tunaupata maeneo hayo. Na wananchi, ukisoma katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 8 ibara ndogo ya kwanza, aya ya kwanza aya a inasema mamlaka yote ya serikali itapata kwa wananchi. Hivyo basi wananchi walichagua CCM, CCM ikaunda serikali na serikali hiyo ndio iko kazini. Hivi kwa mfano, ndugu zangu, umemzaa mtoto, huyo mtoto kamwagiza nenda niletee maji, kuna haja ya kuulizwa kwamba wewe unapata uhalali wapi wa kumwagiza huyo mtoto akuletee maji? Si umemzaa mwenyewe? Kwa hiyo uhalali tunaupata katika mazingira hayo, na wala hakuna mtu akupaswa kuhoji kwamba kwa nini tunaambia serikali ifanye kitu hichi. Lakini kitu kingine naomba nizungumzie pia kwa ufupi sana. Msimamo wetu ni ule ule unapatikana ibara ya 5 ibara ndogo ya kwanza ya katiba ya CCM ya kwamba ni kushinda uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, hatimaye kuunda dola. Huo ndio msimamo wetu, unafahamika na uko wazi. Kwa hiyo vijana, tembeni kifua mbele mkiamini katika hilo, na hayo.
Niliyozungumza mengine mengi ambayo serikali inayafanya ndio yatatufanya tuendelee kushika dola. Kitu kikubwa kinachotofautisha sisi na vyama vingine vile ambavyo sitaki kuvitamka, ndani mnavifahamu, vyama bozibozi, ni katika upatikanaji wa viongozi. Mchakato wa upatikanaji wa viongozi wa CCM ni mchakato ambao unafuata taratibu za kisheria na za kikatiba. Yaani ukitangaza leo kwamba kwenye tawi kuna nafasi iko wazi labda ya mwenyekiti, watajitokeza.